Swala ina nguzo na swala ina sunna. Ukiacha nguzo yoyote kwenye swala, swala yako imebatilika. Ukiacha sunna yoyote kwenye swala, swala yako ipo, lakini utakuwa umejipunguzia thawabu. Kwa hiyo kunuti sio nguzo katika swala. Kwa hiyo ukiacha swala yako ni sahihi kabisa. Na hata wale wanaosema kwamba kunuti ni sunna kwenye swala ya alfajiri hawasemi ambao hawajakunuti swala yao imeharibika, la. Kwa hiyo kuna vitu kwenye dini ni vitu vya msingi ambavyo hivyo hakuna mwanazuoni ambaye anakhtilafiana na mwenzake katika Ahlus Sunna wal Jamaa, vitu vya msingi. Sawa? Vitu vya msingi ni kwamba, kwa mfano, wote wanakubaliana kwamba swala ni rakaa 4 ya Isha. Hakuna mtu atakayesema swala ina rakaa 5. Huu ni msingi. Sisi tumeelewa? Kwa hiyo watu wanatofautiana kwenye furu', kwenye matawi, sio msingi. Kwenye matawi watu wanaweza kutofautiana, lakini lazima ujue sababu za kutofautiana. Usipojua sababu za kutofautiana utapata tabu. Sababu za kutofautiana ziko nyingi. Moja, inawezekana dalili uliyoipata we shekhe huyu shekhe hakuipata kwenye wakati wake. Kwa hiyo huyu alisema vingine na huyu akasema vingine. Sawa? Lakini dalili inaweza ikawepo, lakini hii dalili yahtamilu maanaini, dalili hii inabeba maana zote mbili. Sawa? Kwa mfano kama vile neno kuru. Sawa? Mwanamke akaenda kurui tatu. Kurui, neno kurui kwenye lugha ya Kiarabu inakubali kwa maana ya tahara na inakubali kwa maana ya hedhi. Sawa? Kwa hiyo sasa hili neno linakubali maana zote mbili. Kwa hiyo mtu akisema hii ni hedhi, wewe huwezi kumwambia muongo kwa sababu maana inakubali. Na huyu akisema hii ni tahara, huwezi kumwambia muongo kwa sababu maana hiyo hiyo vile vile inakubali. Ni sawa sawa na mimi nikwambie bana, meza. Sasa meza hapa au meza hiki kifaa, maana zote mbili zinafanya nini? Zinakubali. Sasa maneno ya mbele ndio atakayotafsiri meza hii ulikuwa unakusudia nini. Sisi tumeelewana? Lakini watu hawakhtilafiani kwenye mambo ya msingi. Kwenye msingi hakuna ikhtilafu. Watu watatofautiana kwenye mambo ambayo si ya msingi. Na hii ndiyo saa ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Upana wa Ahlus Sunna wal Jamaa kielimu. Na kutofautiana hawakuanza wanazuoni, wanaweza kutofautiana maswahaba kwenye kufahamu. Mtume akasema neno moja tu, lakini wamefahamu tofauti. Sawa? Hadithi ya Banu Qurayza, Mtume akawaambia maswahaba asiswali mtu alasiri isipokuwa awe amefika kwa Bani Qurayza. Mtume akasema hivyo, lakini maswahaba wote wameondoka. Walipofika njiani, kila mtu aliyetafsiri maneno ya Mtume kwa namna alivyoelewa yeye. Wengine walipofika alasiri hawajafika kwa Bani Qurayza, wakachukua dalili nyingine, wakasema Mtume ametukataza tusitoe swala kwenye wakati wake. Wamechukua dalili ya nje wameileta kwenye maneno ya Mtume. Mtume akatukataza tusiswali swala nje ya wakati wake. Kwa hiyo hii dalili wanakuja kuigonganisha na hii maneno ya Mtume, yote maneno ya Mtume. Sawa? Kwa hiyo tafsiri ni kwamba Mtume alikuwa anachomaanisha tufanye haraka, hakumaanisha kwamba tuitoe swala kwenye nje ya wakati wake. Hawa wakakubaliana kundi wakaswali pale. Mtume akasema msiswali isipokuwa kwa Bani Qurayza. Wengine wakasema pamoja Mtume kasema tusitoe nje ya wakati swala, lakini tamko lake la wazi kabisa Akasema tusiswali alasiri ila kwa Bani Qurayza. Wakaacha kuswali. Wamefika kwa Bani Qurayza magharibi au isha, wakafika wakaswali alasiri kule, sio muda wa alasiri. Wamehitilafiana, hawajahitilafiana? Sasa hii itilafu inaitwa ikhtilafu al-afham, kuhitilafiana kufahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama maswahaba wamehitilafiana neno moja tu, vipi waliokuja nyuma watahitilafiana zaidi katika kufahamu? Kwa hiyo Mtume kaja sasa, kaja yeye Mtume kafika, wakamhadisia, bwana, kuna wenzetu wameswali njiani na kuna wenzetu tumeswali tulipofika hapa. Sasa Mtume, nani kafanya makosa? Akawaambia hakuna aliyefanya, kila mtu kafanya kwa mujibu alivyofahamu. Sasa ndio utashangaa mtu anasema mtu anakunuti kwa mujibu alivyofahamu, na wewe hukunuti kwa mujibu ambavyo ulivyo. Usimtie kasoro huyu, huyu kakunuti kwa mujibu alivyofahamu, na wewe umeacha kukunuti kwa mujibu ulivyo. Yale makundi mawili Mtume akumwambia wewe umefanya kosa, wewe umepatia, akasema wote nimepatia. Vipi wewe watu wamehitilafiana kwenye kufahamu hayo maneno ya Mtume, wewe unasema wewe umekosea, mimi ndio nimepatia? Hakuna kitu kama hicho. Ukimuona mtu ana mambo kama hayo, huyo elimu yake kwenye hilo jambo ndogo, ndio anaweza akatoa hukumu za namna